Maafisa wa idara ya kukabiliana na majanga katika kaunti ya Trans Nzoia wanalaumiwa kwa utepetevu. Kauli hii imejiri baada ya mwanafunzi wa kidato cha nne kuzama kwenye bwawa la Kibomet viungani mwa mji wa Kitale na mwili wake kukosa kupatikana siku ya tatu sasa. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Collins Shitiabayi, juhudi za wapigambizi zimeambulia patupu kwa sababu ya ukosefu wa vifaa.
Ni wapigambizi ambao wamekita kambi kijijini Naisam mjini Kitale kwa siku 3 sasa, wakiwa na wingi wa matumaini wa kuopoa mwili wa Saidi Ali, mtahiniwa wa kidato cha 4.
Na kwa sababu ya ujuzi ambao tuko nayo kidogo na hatuna vifaa ambavyo vinaweza kutuwezesha sisi kuzama kwa maji, juhudi zetu zimeambulia patupu.
Said alizama katika bawa hili yamkini siku 3 zilizopita, lakini matumaini ya kupatikana kwa mwili wake yamesalia kuwa kitandawili kutokana na uhaba wa vifaa.
Maji tafadhali dadi, tunaogelea macho haiwezi ona ndani, tunapotelea ndani na tuoni.
Wakazi wanatilia shaka uwezo wa serikali ya kaunti ya Trans Nzoia wa kukabili majanga kama hii. Aidha, ni hali ambayo imewatamausha jamaa za mwenda zake ambao wamesafiri kutoka Mombasa kwa minajili ya kuja kuchukua mwili wa mpendwa wao.
Najaribu hapa kutafuta mbinu ya kumtoa lakini imeshindikana. Sasa naomba serikali kama ina uwezo itoe vifaa madhubuti ambavyo vinawezesha vikamtoa mtoto wangu.
Challenge tumeona kwamba serikali sometimes inatakani put in place vifaa maalum ambavyo kwamba vinaweza kushughulika, kwa sababu hivi dimbwi viko deep.
Kwa sasa wapigambizi katika eneo hili wamesalimu amri.
Jana tumepiga mbizi, juzi tumepiga mbizi, leo ndio ikawa vile mmeona tumepiga mbizi, lakini tumeambulia patupu.
Umeinua mkono juu.
Tumeinua mkono.
Ni wapigambizi ambao wamekuwa hapa kwa zaidi ya siku 3 sasa ili kujaribu kuopoa mwili, lakini juhudi zao zinaonekana kutozaa matunda kwa ukosefu wa vifaa maalum ya kutekeleza shughuli hii adhimu. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.